Sikia bwana kelele ya wanakawe, Kawe oye! Nataka nisikie mara ya mwisho, Kawe oye! Sasa ndugu yangu Amos Makala, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia katibu wa NEC itikadi na uenezi, lakini pia mlezi wa wana Dar es Salaam wote. Tumpigie makofi kwanza ndugu yetu Amos Makala kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kuwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Amos Makala, kwenye jimbo la Kawe, jimbo la Kawe lina kata 10. Jimbo la Kawe lina matawi ya chama 79. Jimbo la Kawe lina mitaa 54. Jimbo la Kawe lina mabalozi 904. Jimbo la Kawe ni kati ya majimbo makubwa. Ukiwa unatoka mjini Selander Bridge, kuanzia kwenye daraja la Selander mkono wako wa kulia ni jimbo la Kawe mpaka mpaka wa Bagamoyo. Lakini tangu tumeingia madarakani, kusema kweli, kwenye mambo ya zahanati na hospitali tumepata karibu kituo cha afya karibu kila kata. Na pia kwenye mambo ya shule tumefanikiwa sana, tumepata shule karibu kila kata na kila maeneo mbalimbali. Nakumbuka vizuri tulikuwa na shida ya maji, lakini sasa hatuna shida ya maji isipokuwa baadhi ya maeneo machache machache. Tulikuwa na shida ya umeme kukatika katika, sasa hatuna shida ya umeme kukatika katika tena, tuna shida ya mambo machache tu. Na kwa sababu wewe mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mjumbe wa kamati kuu, jambo moja nikwambie kwa niaba ya wanakawe wote, tuna shida ya barabara zetu. Barabara zetu ndugu yangu ni mbaya sana kwa kweli. Nataka niwaambie kwa kuwa wewe mheshimiwa unajua vikao vya Chama cha Mapinduzi vinatofautiana. Kuna kikao cha juu kabisa, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ina kamati yake ambayo ndio inaitwa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ambayo mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Yeye anakaa na Mama Samia Suluhu Hassan, watu wachache kama 20 hivi au 30. Kwa hiyo tumepata zawadi sana ya kupewa mtu ambaye anakaa na Mheshimiwa Rais ambaye ndio kiongozi wa serikali yetu karibu kila siku. Comrade, nakuomba sana. Jimbo la Kawe kama nilivyosema lina mashina 903 kama 1000 hivi, na karibu kila shina lina barabara 8. Kwa hiyo tuna barabara 8,000 na sehemu ambazo zote ni mbovu. Kuna sehemu fulani wananchi hawezi wakapita na kuna sehemu fulani barabara zimechimbika kabisa. Jambo la pili ambalo mheshimiwa tusaidie, tuna shida ya mito kupanuka na kubomoa nyumba za watu. Ukienda maeneo ya Wazo, mtaa wa Wazo shina namba 1, Boko, Kihonzile, ukienda mpaka kule Maliasili, ukienda mpaka kule Wazo na kule Kawe, nyumba za watu zimebomoka, zimeondoka. Mito imepanuka na imezaa mito mingine na kusababisha nyumba za watu ziondoke. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye bajeti hii serikali imetoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya jimbo ya Kawe ili tushughulikie kudhibiti mito yetu iliyoendelea kupanuka. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia mwamba si mwamba. Lakini ndugu yangu Mheshimiwa Amos Makala, tulikuwa na shida nyingine. Wakati tunaingia kwenye uchaguzi, tuliwaahidi wananchi kwamba kwenye jimbo la Kawe tukichaguliwa tutanunua ambulance. Nilianza na kata ya Wazo na kata ya Kawe, tulileta ambulance Land Cruiser nzuri kabisa mpya, tumeshawakabidhi. Na leo Mheshimiwa Mwenezi na ndugu yangu na rafiki yangu Amos Makala, bingwa kabisa, mkuu wa mkoa mstaafu, leo tumepambana, tutakabidhi ambulance nyingine tena ya kata ya Wazo itakayotumika kuanzia zahanati ya Nakasangwe, zahanati ya Madale, itatusaidia sana leo. Mama Samia oye! Kwa sababu ya muda mwingi, na wewe bosi wangu huko leo, na ningependa nikuachie muda uongee sana wewe, nataka mimi tu niishie hapo, lakini waambie wananchi wa Kawe, Na ndugu zangu wote kwa ujumla kwamba Kawe iko salama. Yeyote anayekuja, atakayekuja hapa kutokea popote, tutampiga mpaka atoke vumbi. Asanteni sana, nawashukuruni sana. Asalamu alaikum.